Halo, tunaendelea na zoezi letu la kuzidisha na tumepewa namba yetu hii ambayo ni 56,749 mara 2657. Hatua ya kwanza tutatengeneza jedwali letu na tutaandika namba zetu kwenye jedwali kulingana na nafasi yake. Namba ya kwanza itakuwa 56,749, namba ya pili itakuwa ni ile tunayozidishia ambayo ni 2657. Baada ya hapo tutaweka alama ya kuzidisha upande wa kushoto na tutapiga mstari wetu. Tunaanza kuzidisha kwenye upande wa mamoja. Kwa hiyo kwenye mamoja tuna 7 na tukumbuke namba ya chini utazidisha kwa tarakimu zote za juu. Kwa hiyo 7 tutaanza 7 mara 9 ambayo ni 63, tunaandika 3, tunashika 6. 7 mara 4 ni 28 na ile 6 inakuwa 34, tunaandika 4, tunashika 3. 7 mara 7 inakuwa ni 49 na ile 3 inakuwa ni 52, tunaandika 2, tunashika 5. 7 mara 6 inakuwa ni 42 na ile 5 inakuwa ni 47, tutaandika 7, tutashika 4. 7 mara 5 ni 35 na ile 4 inakuwa ni 39, tutaandika 9 3. Baada ya hapo tunakuja kwenye makumi, tuna 5, namba yetu ya chini hapo juu ya mstari tunayeangalia ni 5. Kwa hiyo tutaenda 5 mara 9, 5 mara 9 jibu lake tutaweka hapo chini ya 5. 5 mara 9 ni 45. Kwa hiyo tunaandika 5, tunashika 4. 5 mara 4 ni 20 na ile 4 inakuwa ni 24. Kwa hiyo tunaandika 4, tunashika 2. 5 mara 7 ni 35 na 2 inakuwa ni 37, tunaandika 7, tunashika 3. 5 mara 6 ni 30 na ile 3 ni 33, tunaandika 3, tunashika 3. 5 mara 5 ni 25 na ile 3 inakuwa ni 28, tunaandika 8 2. Baada ya 5 tunaenda hapo kwenye 6. 6 mara 9 ni 54. Tunaandika chini ya hiyo 6 tunaandika 4, tunashika 5. 6 mara 4 ni 24 na ile 5 tulioshika ni 29, tunaandika 9, tutashika 2. 6 mara 7 ni 42 na ile 2 ni 44, tunaandika 4, tunashika 4. 6 mara 6 ni 36 na ile 4 ni 40, tunaandika 0, tunashika 4. 6 mara 5 ni 30 na ile 4 ni 34, kwa hiyo tunaandika 4 3. Na mwishoni tunamalizia na 2. 2 mara 9 inakuwa ni 18, tunaandika 8, tunashika 1. 2 mara 4 inakuwa ni 8 na ile 1 ni 9, kwa hiyo tunaandika hapo 9. 2 mara 7 ni 14, kwa hiyo hapo tutaandika 4, tunashika 1. 2 mara 6 ni 12 na ile 1 inakuwa ni 13, tutaandika 3, tunashika 1. 2 mara 1, 2 mara 5 ni 10 na ile 1 inakuwa 11, kwa hiyo tutaandika 1 1. Baada ya hapo tutaweka alama ya kujumlisha, tutapiga mstari. Kwa hiyo baada ya hapo zoezi linalofuata ni kujumlisha. Kwa hiyo tutajumlisha hizo namba zilizoko ndani ya mistari ya blue kama utaratibu wetu ulivyo. Tunaanzia upande wa mamoja kuelekea upande wa kushoto, au tunaanzia kulia kuelekea kushoto. Kwenye mamoja tuna 3 peke yake, kwa hiyo itakuwa 3. Kwenye makumi tuna 4 kujumlisha 5. Namba tunazoziangalia sio zile za juu, ni hizo zilizo ndani ya mstari huo wa blue, mistari hiyo ya blue. 4 kujumlisha 5 inakuwa ni 9. Kwenye upande wa mamia tuna 2 kujumlisha 4 inakuwa ni 6, kujumlisha 4 tena inakuwa ni 10. Tunaandika 0, tunashika 1. Kwenye maelfu tuna 7 kujumlisha 7 14, ukiongeza 9 unapata 23, ukiongeza 8 unapata 31 na ile moja tulioshika pale ni 32, utaandika 2, utashika 3. Tuna 9 kujumlisha 3 ni 12, ukiweka 4 inakuwa 16, ukiongeza 9 inakuwa 25 na ile 3 inakuwa 28, utaandika 8, utashika 2. Una 3 kujumlisha 8 ni 11, tukijumlisha 0 ni 11, tukijumlisha 2 4 ni 15 na ile 2 tulioshika inakuwa ni 17, tutaandika 7, tutashika 1. Tuna 2 kujumlisha 4 ambayo ni 6, tukijumlisha 3 inakuwa ni 7 na ile 1 inakuwa ni 8. No. Samahani, tuna hapo ni 2 kujumlisha 4 ni 6, tukijumlisha 3 inakuwa ni 9 na ile 1 inakuwa 10. Kwa hiyo tunashika 1 tena. Tuna 3 kujumlisha 1 ambayo inakuwa ni 4. Na ile 1 inakuwa ni 5, alafu tuna 1 hapo mwishoni ambayo tunaimalizia. Kwa hiyo jibu letu inakuwa ni 150,782,093. Asante sana, tuangalie kwenye mfano wa zoezi la swali la pili kwenye hilo zoezi. Sawa.
Karibu sana kwenye masahisho ya zoezi letu la swali letu la pili ambalo ni kwenye lile zoezi la kuzidisha ambapo tumepewa 276,967 mara 231. Hatua ya kwanza tutachora jedwali letu na tutaandika namba yetu. Ile namba ya kwanza itakuwa ya kwanza kuandikwa pale juu ambapo ni 276,967. Tunazidisha na namba ya pili ambayo ni 231. Baada ya hapo tutaweka alama yetu ya kuzidisha, tutapiga mstari. Kama ilivyo ada tunaanzia kwenye upande wa mamoja na upande wa mamoja tuna moja pale, kwa hiyo tutaanza na moja mara saba ambapo tutapata saba. Moja mara sita, sita, moja mara tisa, tisa, moja mara sita, sita, moja mara saba, saba, moja mara mbili, mbili. Baada ya moja tunaenda kuzidisha kwenye mara tatu ambayo ni sehemu ya makumi. Tatu mara saba ni 21, tunashika mbili. Tatu mara sita ni 18 na ile mbili ni 20, tunaandika sifuri, tunashika mbili. Tatu mara tisa ni 27 na ile mbili ni 29, kwa hiyo tutaandika tisa, tutashika mbili. Tatu mara sita ni 18 na ile mbili ni 20, tunaandika sifuri, tunashika tena mbili. Tatu mara saba ni 21 na ile mbili ni 23, tunaandika tatu, tunashika mbili. Tatu mara sita ni tatu mara mbili ni sita na ile mbili inakuwa nane, kwa hiyo tunaandika nane. Baada ya hapo tunakuja baada ya tatu kuna mbili, kwa hiyo tutazidisha namba zetu tena za juu zote kwa mbili. Mbili mara saba tunapata ni 14, jibu letu tunaweka chini ya ile mbili. Kwa hiyo tutaandika nne, tunashika moja. Mbili mara sita ni 12 na ile moja ni 13. Tutaandika tatu, tutashika moja. Mbili mara tisa ni 18 na ile moja ni 19. Tutaandika tisa, tutashika moja. Mbili mara sita ni 12 na ile moja tena ni 13. Tutaandika tatu, tutashika moja. Mbili mara saba ni 14 na ile moja ni 15. Tutaandika tano, tutashika moja. Mbili mara mbili ni nne na ile moja ni tano. Kwa hiyo baada ya hapo tutapiga mstari, tutaweka alama yetu ya kujumlisha. Namba tunazotakiwa kuzijumlisha ni namba zilizopo kwenye eneo hilo la ndani. Ndugu mwanafunzi, hakikisha kabla hujafika kwenye eneo hili cha kwanza, orodha ya pili hadi ya tisa iko kichwani. Hiyo ni jambo la lazima. Baada ya hapo ni rahisi kuelewa tunachokifanya. Kujumlisha tunaendelea kama tunavyojumlisha hesabu za kawaida, tunaanzia kwenye upande wa mamoja. Hapo kwenye mamoja tuna saba. Sehemu ya makumi tuna moja, sita kujumlisha moja ni saba. Sehemu ya mamia tuna tisa kujumlisha sifuri ni tisa, tukijumlisha nne ni 13. Tunaandika tatu, tunashika moja. Tunaenda kwenye maelfu tuna sita kujumlisha tisa ni 15, tukiongeza tatu ni 18 na ile moja ni 19. Tutaandika tisa, tutashika moja. Tuna saba kujumlisha sifuri ni saba, tukiongeza tisa ni 16 na ile moja ni 17. Tutaandika saba, tutashika moja. Tuna mbili kujumlisha tatu ni tano, tukijumlisha tatu tena inakuwa ni nane na ile moja inakuwa ni tisa. Tuna nane kujumlisha tano ni 13, tutaandika tatu, tutashika moja. Tuna tano, maana yake tano kujumlisha sifuri inakuwa tano na ile moja tuliyoishika inakuwa ni sita. Kwa hiyo jibu letu inakuwa ni 63,979,377. Asante sana, tukutane kwenye swali la tatu. Asante. Karibu sana kwenye masahisho, na hili ni swali la tatu la zoezi letu. Tumepewa 4586 mara 987. Hatua ya kwanza kama ilivyo ada, tutachora jedwali letu, na tukichora jedwali letu namba ya kwanza tutaandika pale juu ambapo ni 4586, tunazidisha na namba ya pili ambayo ni 987. Naona kila namba imekaa kwenye nafasi yake. Baada ya hapo tutaweka alama ya kuzidisha, tutachora mstari ili kutenganisha sehemu ya juu na ya chini. Tunaanzia kwenye upande wa mamoja, na kwenye mamoja tuna saba. Saba mara sita ni 42, tunaandika mbili, tunashika nne. Saba mara nane ni 56, ukijumlisha nne inakuwa ni 60, tunaandika sufuri, tunashika sita. Saba mara tano ni 35, ukijumlisha sita inakuwa ni 41, tunaandika moja, tunashika nne. Saba mara nne ni 28 na ile nne tulioshika inakuwa ni 32, kwa hiyo tutaandika mbili tatu. Tunaenda kwenye orodha ya nane au nane hapo ambapo nane mara sita itakuwa ni 48, tunaandika nane, tunashika nne. Nane mara nane ni 64 na ile nne inakuwa ni 68, tunaandika nane, tunashika sita. Nane mara tano ni 40 na ile sita inakuwa ni 46, tunaandika sita, tunashika nne. Nane mara nne ni 32 na ile sita tulioshika inakuwa ni na ile nne tulioshika inakuwa ni 36, kwa hiyo tutaandika sita tatu.
Baada ya hapo tunaenda kwenye orodha ya 9 au 9, tunaenda kuzidisha na 9 hapo, ambapo 9 mara 6 itakuwa ni 54, tunaandika 4, tunashika 5. 9 mara 8 inakuwa ni 72 na ile 5 tulioshika inakuwa ni 77, tunaandika 7, tunashika 7. 9 mara 5 inakuwa ni 45. 45 tukijumlisha 7 inapata 52, tutaandika 2, tutashika 5. 9 mara 4 inakuwa ni 36 na ile 5 inakuwa ni 41, kwa hiyo naandika 1 4. Baada ya hapo tunapiga mstari, tunajumlisha. Kwenye kujumlisha tunaanzia na upande wa mamoja ambapo tutapata 2. Baada ya kupata 2 tunaenda kwenye makumi, tuna 0 kujumlisha 8 inakuwa 8. Kwenye mamia tuna 1 kujumlisha 8 kujumlisha 4, 1 kujumlisha 8 ni 9, kujumlisha 4 ni 13, tunaandika 3, tunashika 1. 2 kujumlisha 6 ni 8, tukijumlisha 7 ni 15 na ile 1 ni 16, tunaandika, tunashika 1. 3 kujumlisha 6 ni 9, tukijumlisha 2 ni 11 na ile 1 inakuwa 12, tunaandika 2, tunashika 1. 3 kujumlisha 1 ni 4 na ile 1 inakuwa ni 5. Tutaandika 5 na hapo mwishoni itakuwa 4. Kwa hiyo jibu letu itakuwa ni 4,526,382, 4,526,382. Asante sana. Cha msingi hapa, jitahidi kurejelea orodha na kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Orodha ni jambo la msingi sana kwenye kiwango kikubwa cha hesabu, kuanzia kuzidisha, maumbo, kugawanya na kadhalika. Kama una shida ya orodha, hakikisha unaweza orodha angalau ya pili hadi ya 9 kwa usahihi. Asante sana.